Leo ni siku ya furaha sana kwa Wema Sepetu, of course. Ameonekana kusherehekea birthday party na mtoto wake Whozu wakiwa kwa pamoja, na ukipita kwenye page yake ya Instagram kaposti picha nyingi sana ambazo zinamuonesha wakiwa pamoja, kamfuata shuleni, katoka naye shuleni kaenda kwenye party. And of course hapa anaonekana yupo na Whozu, na akaja kuposti picha nyingine pia ambayo inamuonesha yupo na Lola, na picha nyingine pia ambayo inamuonesha yupo na Whozu na huyu mtoto Lola, na kuna watu ambao wameshaanza kufika hapo pia, na mtoto wa Aunty Ezekiel na Kusa ambaye anaitwa Nono amefika hapo pia, na kuna video ambayo ameipost nitakuja kukuonesha hapo baadaye, kwenye video hii hapa ambayo inaonesha wakiwa kwa pamoja, na kuna maneno ambayo Wema Sepetu alikuwa anaongea kuhusiana na hao watoto. So baada ya kuposti hii picha ya kwanza ambayo inamuonesha akiwa na Whozu, alikuja kuandika hapa na kumuisha happy birthday. Alimwandikia happy second, ana miaka miwili sasa hivi, mami yangu, mommy, Wema loves you too, to the moon and back, sweet girl, she's Lola, akaja kumtagi hapa. Na baada ya kuposti hii picha imepata comment nyingi sana. Picha na sekunde 59 tu, lakini ina comment zaidi ya 691. Na alikuja kuposti tena picha hapa juu, kwa upande wa juu aliandika Lola's Day, yani ni siku ya Lola, huyu mtoto ambaye leo ni vitu vingi sana vinaendelea kwake. Na huku juu tena akaja kuposti picha ambayo ameandika mambo ya kushushana kwenye bembea ndo kitu haelewi Lola. Na hii picha pia ambayo ameposti hapa imepata comment nyingi sana. Sasa nataka nikuonyeshe tu video ambayo nataka nikuonyeshe hiyo video ambayo inamuonesha Lola akiwa na mtoto wa Aunty Ezekiel wakiwa wanacheza kwa pamoja kwenye sehemu za kucheza za watoto, ambapo hapo wanaonekana kusherehekea hiyo birthday party siku leo, birthday ambayo ina furaha kubwa sana kwa upande wa Wema Sepetu.
Kwa mujibu wa mama Nono na kwa mujibu wa mama Nono nimesikia kwamba Nono anapenda sana wanawake weupe. Kwa hiyo wameklik eh?
Unajua nilikuwa namwangalia Lola anapopanda huko. Anapozunguka hivyo kama huyu anamsubiria. Yaani hapo ni ameenjoy balaa.
Anaenjoy sana.
Ndio maana anapenda kuja huu mchezo huu ndo anaoupenda. Mtoto anavidredi vizuri.
Si Nono wati yake
Ana vidredi vizuri kweli. Kwa wanakuja.
ni vishunu nakwambia.
Alafu anamsubiria mwenzake huyo.
Au akirudi nani atakuwa nani mama?
So hiyo ni post ambayo ameposti Roger Mastori ikiwaonesha mtoto wa Aunty Ezekiel, namzungumzia Nono, pamoja na mtoto wa Whozu na Tunda huyo Lola, wakicheza kwa pamoja na wakienjoy sana, na Wema Sepetu ameonekana kuwa na furaha kubwa sana kuwaona au watoto wakienjoy sana, na watu wengi wanawish Wema Sepetu pia aingie kwenye listi ya warembo ambao wana watoto hapa Bongo. Sasa nataka nikusomee tu his comment baada ya kuposti hii picha ambayo inamuonyesha akiwa na Whozu pamoja na huyu mtoto Lola. Master wengi pia watu wengi wamekuja comment hapa. Nataka nikusomee tu watu walivyokuja comment kwenye hii picha. Huyu amekuja kuandika, wanangu wapate mama wa kambo kama wewe mwaya, wakimpongeza, upendo wake ni mkubwa sana tofauti na wamama wengine wa kambo ambao waga wanalea watoto wapenzi wao. Mwingine akaja kuandika, aya, kumbe kipele kimepata mkunaji, kumbe umeanza mechi moja bila, kwani Whozu kavaa pinki na kwa nini Tunda akaandika kwa nini Tunda yeye kamposti Lola na caption fupi, kitu ambacho watu wengi pia wamejiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Tunda. Kaposti picha ya Lola na caption fupi sana na hajaandika neno happy birthday. Huyu mwingine kaja kuandika, wema wako hauzi milele, hauzi milele utabakia. Mwingine kaja kuandika, nyie mnaye mkashifu, ipo siku Allah atampa wa kwake, mje mshike na haya, hamjui maneno yenu hayana mipaka, utazani nyinyi ndio mnaumba watoto. So beautiful walai, Wema, your name tells it's all, you are great woman. Mwingine akaja kuandikia, mtu asiguse comment yangu, with all negative comment from people is real so sad and inhuman. It is it bad to love care for another person's child just because God has not blessed her with the Chill doesn't warrant other people to be this hostile towards her. Wema Sepetu, please do what you do and ignore the haters. Huyu alikuja kumwongelea kuhusiana na watu ambao wana comment vibaya kuhusiana na upendo wake kwa mtoto na kwamba yeye hana mtoto, though design fulani hivi kama watu wengine anawektia, ndio watu ambao hivyo vitu walikuwa wanavizungumzia. Huyu mwingine akaja kuandika, wewe sio mgumba, sema basi tu, kuna muda unatafuta huruma za watizii wenye makasiriko. Mtoto umemkalia kooni, lengo mama yake apanic, ila umekutana na chizi bot amekugeuza yaye zule zule vizuri, hataki kukutibua. Huyo mwingine akaja kuandika vitu ambavyo vinamkata kwa upande wake. Huyo mwingine akaja kuandika mama na wanawe. So wameamua kutoka vazi fulani hivi la pinki. Ukimwangalia Whozu kavaa vazi la pinki, Wema kavaa vazi la pinki, na huyu mtoto pia Lola kavaa vazi la pinki, na yule mbwa wa Wema Sepetu pia kamvalisha vazi la pinki. So ni mtoko wa pinki na sherehe bado zinaendelea kwenye birthday ya Lola na Wema Sepetu na Whozu pia, ambao hao wapo hapo kwa pamoja, na mama yake Lola aonekani. Watu wengi wanasema kwamba yupo Moshi kwa ajili ya ratiba zake zingine ambazo zinaendelea.
Ameenjoy balaa.
Anaenjoy sana.
Ndio maana anapenda kuja huu mchezo huu ndo anaoupenda sasa. Mtoto anajibredi vizuri.
Si Nono wati yake.
Anajibredi vizuri kweli. Kwa
Ni vishunu nakwambia.
Alafu anamkimbilia mwenzake huyo.
Au. Akirudi nani atakuwa nani mama?
So hiyo ni post ambayo ameposti Roger Mastori ikiwaonyesha mtoto wa Aunty Ezekiel, namzungumzia Nono pamoja na mtoto wa Whozu na Tunda huyo Lola, wakicheza kwa pamoja na wakienjoy sana, na Wema Sepetu ameonekana kuwa na furaha kubwa sana kuwaona watoto wakienjoy sana, na watu wengi wanawish Wema Sepetu pia aingie kwenye listi ya warembo ambao wana watoto hapa Bongo. Sasa nataka nikusomee tu his comment baada ya kuposti hii picha ambayo inamuonyesha akiwa na Whozu pamoja na huyu mtoto Lola. Master wengi pia watu wengi wamekuja comment hapa. Nataka nikusomee tu watu walivyokuja comment kwenye hii picha. Huyu amekuja kuandika, wanangu wapate mama wa kambo kama wewe mwaya, wakimpongeza, upendo wake ni mkubwa sana tofauti na wamama wengine wa kambo ambao waga wanalea watoto wapenzi wao. Mwingine akaja kuandika, aya, kumbe kipele kimepata mkunaji, kumbe umeanza mechi moja bila, kwani Whozu kavaa pinki na kwa nini Tunda akaandika kwa nini Tunda yeye kamposti Lola na caption fupi, kitu ambacho watu wengi pia wamejiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Tunda. Kaposti picha ya Lola na caption fupi sana na hajaandika neno happy birthday. Huyu mwingine kaja, wewe pia unaweza ukaniandikia hapo comment yako kuhusiana na huo muonekano wa pink wa Whozu, Lola pamoja na Wema Sepetu. Na Wema amefunguka kwamba leo ni Lola's day. Wewe pia unaweza ukaniandikia comment yako hapo, make sure subscribe na turn on notification ndio kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapo kwa habari nyingi zaidi.